Hope you found somebody else tonight who'll always treat you right and call you phone.
Kama utakuwa umeingia kwenye ndoa na hufahamu unachokifanya, utatoa sauti ambazo dunia haitaelewa. Mwisho wa siku hakuna kitakachoendelea. Watu wengi waliingia kwenye ndoa wakizani kwamba ndoa, let's go, nimepata mke mzuri na nini na nini, basi we can go. Kinachodetermine uweze kuishi na mke, kinachodetermine uweze kuishi na mume, sio jinsi gani mke wako anaonekana au mwanamume wako anaonekana, sio jinsi gani ana hela kiasi gani au hana hela kiasi gani. Not ni knowledge. Sema knowledge. Ufahamu, knowledge ndio itakusaidia kuweza kwenda kubonyeza ile ndoa vizuri na ikawa sawa. Nini maana ya ndoa? Ndoa ni mfumo. Hebu kila mmoja aseme mfumo. Mfumo ni mpangilio wa mambo au wa jambo au wa kitu. Sasa is a set of something of things. Ni mpangilio wa vitu ambavyo kikikosekana kimoja katika huo mfumo, yaani hivi vitu vinafanya kazi pamoja kwa kushirikishiana. Kwa hiyo ni mpangilio wa mambo ambao ili uweze kuitwa mpangilio au mfumo lazima uwe na matokeo fulani. Ndio maana tunasema mfumo. Maanake ni kitu ambacho kimepangiliwa ili kifanye kazi yake stahiki na kilete matokeo katika maisha, ikiwemo furaha, ikiwemo nini, mambo mengi. Huu mfumo ukikosewa hata kwa kitu kidogo, haiwezi kuleta nini? Matokeo. Mwisho wa siku mfumo utakuwa damage, unakuwa unaathiriwa, na mfumo utakuwa unaumwa, utaumwa, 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 usipopata dawa utavunjika, na ukivunjika utakufa. Mfumo huu unatoka kwenye mama na baba kule ambako ulizaliwa na kukulia, au kwa walezi wako. Itategemea lile bombo lilokatia kuendeshea ule mfumo likoje nalo, kwa sababu kuna vitu utatoka navyo. Yaani nakwambia kuna vitu utatoka navyo, kwa sababu kumbuka wewe ulikuwa tawi kwenye lile shina. Sasa leo hii unasema kwamba nataka na mimi nianzishe mfumo wangu, tena naanzisha mfumo wangu kihalali, serikali ishuhudie, kanisa lishuhudie, kama kuna msikiti, msikiti ushuhudie, jamii ishuhudie kwamba jamani, mimi naanza mfumo rasmi, naomba mje mnisimike. Ndio sasa tunasema huyu mtu anakwenda kufunga ndoa, anasimikwa rasmi kwamba tayari anakwenda kujitegemea mfumo rasmi. Sasa ikitokea kwamba kwenye ule mfumo kuna vitu fulani ulivibeba vingi kutoka kwenye mfumo mama, yani kwa mama na baba, lazima vihame vije vikufuate. Anyway, it is not so bad kama vile ambavyo umevichukua kule ambavyo viliingiliana. Unapokatisha mabomba, kama ni mabomba ya maji, kuna vingine vina vitone, hata ifanye kuna vitone vitaenda kwenye bomba hili. Bomba hili ikiwa inapitisha maji, unasema nalikata hapa, lazima huko yatajitenga na huko yatajitenga. Sasa si mbaya, itakuwa mbaya kama vile vitone ulivyovichukua vilikuwa ni vitone vya sumu fulani kulingana na mfumo ulioenda kuanza, maana yake utaendeleza vile vile. Kuna mtu ananielewa eh? Na unaweza ukashangaa ukasema, kwani ni kitu gani? No, ni kwa sababu ulisahau kwamba wewe ulikuwa ni tawi, na ulivyoondoka mizizi ndio ilikuwa inakulisha. Mizizi ndio ilikuwa inakulisha. Sasa kama mizizi ilikuwa inatoa chakula inakwenda kukulisha, ikakulisha vitu fulani ambavyo havipo katika mfumo ambao unakwenda kuanzisha, maana yake utavibeba, na binti naye atavibeba, na kijana atavibeba, vitakutana. Vitakutana. Sawa sawa na kitabu kile cha Mwanzo 2:24. Sawa sawa na kitabu. Asema ndivyo mwanamume atamwacha baba na mama na ataambatana nani? Na mke wake. Hamfuati nyumbani kwao, akakaa nyumbani kwao kule, naye anaacha, na yule binti naye anaacha. Sasa wanapokuja kukutana, kwa sababu mbingu zinashuhudia, wanakuja kufanya agano la damu. Sema agano la damu. La damu. Kwa nini kwenye mambo ya love, mambo haya ya ndoa, kunakuwa ni ishara, kuna ishara nyekundu inaashiria, si ndio? Kwa nini? Ni kwa sababu Ndoa inahusisha agano la damu. Unavaa nguo nyekundu, unavaa nguo nyekundu kwa sababu just kuashiria kwamba kuna agano limefanyika kwa hao watu la damu. Na ndio maana ile ndoa inakuwa ina nguvu, kwa sababu siku zote agano ambalo ni la damu lina nguvu. Uenda kwa mganga tu, si ndio? Unapeleka kuku, si ndio? Unapeleka subata, unapeleka si mbuzi. Hiyo mbuzi akifika lazima ichinje, kuhakikisha kwamba kuna damu inatoka. Siku zote Mungu anapomuumba mwanamke au binti, si ndio? Huwa anamloke, si ndio? Anakuja yuko nini? Yuko sealed. Na ndio maana ya kile kitambaa kile cha navy, ile nini ile veil ile shela ile, ndio maana ya shela. Kibiolojia niseme kiafya, kale kaloki kanakuwa ni kembamba sana, linakuwa kama ni kauzi, lakini blood vessel, lakini kame contain damu nyingi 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 sana. Kwa maana gani? Huyu atafunguliwa na mume wake tu, sio mtu mwingine. Hakawezi kukatika hivi hivi mpaka mwanamume aje muhusika. Na ukishakakata lazima damu itoke nyingi, hata kama itatoka nyingi sana hiyo siku kutokana na chakula chokula, lakini damu lazima itoke. Kwa nini? Ni wakati mnafanya maagano sasa ya ndoa. Ile ndio ndoa kamili, kwa sababu ni agano la damu. Kwa hiyo ndoa inahusisha muunganiko wa damu, si kingine. Na chochote nilichosema awali kwamba chenye muunganiko wa damu kina nguvu, so powerful. Na ndio maana wazee wa zamani na kibiblia, ukishakamatwa hapo wanakupa, anakuwa ndio mke wako moja kwa moja. Anakuwa ni mke wako nini? Moja kwa moja, anakuwa ni mume wako moja kwa moja. Sema no, tayari umeshamharibu, haiwezekani. Tayari umeshamwagika damu, umeshafanya maagano ya damu, hatapendeka popote huyu. Utakapoenda kote atakuwa anakumbuka. Kuna watu wanasema unajua zinakatika kwenye baisikeli, si kweli. Ndio visingizio vyao. Mungu fundi bwana, si ndio? Aweke kitu ambacho anajua kikifika tu mtoto ataendesha baisikeli kitaondoka. Mungu ni fundi. Kuwa mkweli. Na ndio maana siku ya kwanza ile inakuwa ni maumivu, binti ana experience maumivu makali. Kunakuwa hakuna raha pale, kuna raha. Maumivu makali. Hakuna raha pale. Thank you baby, hakuna pale. Maumivu makali kwa sababu ni maumivu ya kuunganisha lile agano. Kuunganisha lile agano. Kama wewe hujakuta huko wa baba wewe. Kama hujakuta wa baba, wewe kubali tu ile sentensi aliyokuambia mwenzako. Ni kwamba baisikeli. Alafu cha ajabu baisikeli yenyewe ameolewa hata hajui kuendesha baisikeli. Kwa hiyo ilikuwa vipi? Hautakiwi kumwacha nani? Mke wako isipokuwa kwa dhambi ya. Yaani huwezi kusema mimi namwacha mke wangu kwa sababu siku hizi mwendo kabadilisha. Namwacha mume wangu siku kwa sababu ana corona. Si namwacha nini? Mfunge ile nini? Max la corona mfunge. Si ana corona, mfunge ili sisikike. Lakini sio sababu ya mchungaji kuandika kwamba hao waachane. Si kweli. Yesu akasema isipokuwa kwa sababu ya nini? Ya uzinzi. Kwa nini? Kwa nini isipokuwa kwa sababu ya uzinzi? Kwa nini ni isipokuwa kwa sababu ya uzinzi? Ili agano moja livunjike, inabidi lije agano lingine lenye damu nalo lenye nguvu kuliko lile agano. Ndio maana Yesu ili aweze kuendelea na agano jipya, ilibidi yeye aje naye atoe damu yake izidi ile ya wanyama ya agano la kale. Yesu akasema isipokuwa kwa sababu ya uzinzi, kwa sababu tayari kuna mwanamume mwingine au kuna binti mwingine ameintroduce damu nyingine tena inavunja ile damu niliyoiweka awali. Ndio maana sasa mwanamume anarudi akimwangalia mke wake anaona kama wajuzi vile. Sasa kama kawaida kabadilika vipi? Hakuna magano ya damu yamevunjika. Ndio watu wanasema uzinzi ni mbaya, uzinzi ni hatari. Kwa hiyo livunjike inabidi damu iwe introduced. Nyingine inakata yule mwanamume mwingine, unatumbukiza damu nyingine. Hapo tumeelewana eh? Kwa hiyo tunasema kwamba ndoa ina nguvu sana. Huyu mtu anapoingia hata kwenye ndoa fulani inabidi apate counseling na aombewe, tuvunje yale maagano, tuvunje nini ili aweze kuwa nini, hiyo ndoa iweze kuwa sawa, ianze upya.
Lazima mfahamu nature, lazima muwe na elimu hii. Unajua ndoa pasipokuwa na ndoa, na unajua sasa naenda kutafuta, nitakutafutia nani? Yaani uwezi, yaani ndoa ndio inakupa kwamba hamasa, niende kazini, nifanye hivi, nijenge familia.